Kwanza mchezo wa leo.
Mchezo wa leo ni mzuri, tumekutana watu wote tunajua na tumecheza mpira kiufundi. Kimatokeo ya mpira hakuna shida kwa sababu ni mpira siku zote, uwanja ni ule ule, magoli ni yale yale, marefa ni wale wale. Ugenini wale wameweza na sisi Yanga Afrika tunaweza, kwa sababu wenyewe kwanza kupita mpaka kukutana na sisi wameshinda ugenini, wakapita na goli la ugenini. Ilikuwa sare 2-2, goli la ugenini limeweza. Kama wao wameweza, sisi Yanga Afrika wanashindwaje? Yani kwamba hatuna wasiwasi kwa sababu msimu ulioisha Al Ahly waliochukua ubingwa mwaka jana kila ubingwa walitufunga hapa kama unakumbuka. Sisi tukaenda kwao tukawapiga 1-0, ikawa matuta banuzi kapaisha. Hiyo ni kawaida. Hata ligi kuu Tanzania bara Yanga tumechukua pointi nyingi ugenini. Kwa hiyo si kushinda ugenini tumezoea, kutoa sare ni moja ya mpira, hakuna shida. Yani yako pale pale, yani kawaida lazima tunatoboa kwenye makundi, hatuogopi chochote, hatuogopi Al Ahly. Hawa Arabu Koko hatuogopi chochote. Mpira goli mbili, marefa ni wale wale, ni kawaida kwa mpira kisoka.
Mashabiki wa Yanga kabla ya mchezo walisema leo watapata ushindi tena zaidi ya goli 3. Baada ya mechi mmebadilisha tena, mnasema kwamba mtaenda kushinda ugenini. Umeshindwa kumfunga nyumbani kwako, utamweza nyumbani kwake?
Kutokana sisi wote ni wakubwa, yeye amechukua ubingwa kwao na sisi tumechukua ubingwa kwao kwetu. Kwa hiyo tumekutana wakubwa, sare ni kawaida. Hata msimu ulioisha Barcelona alifungwa sio na nani 3-0, matokeo yake alivyoenda nyumbani kwao wakapigwa 4-0 bila kukosea Uingereza. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. PSG au nimesahau kidogo. Hiyo kimpira ipo. Unaweza kutoa sare nyumbani. Kule nyumbani tukawasha moto tukawapiga hata 1-0 au sare 2-2. Hii kimpira ipo. Yani hiyo ni kawaida sana kimpira. Hatutegemei kwamba eti kwa kuwa mashabiki wachezaji wamesajiliwa kwa hela nyingi. Sisi washabiki tunaongeza hamasa, lakini mpira anayejua anajua. Atacheza mpira wa kiufundi tutatoboa. Mwarabu mweusi lazima afe. Kama yeye kapita kuja kucheza na Yanga kwa goli la ugenini, na sisi tunapita kwenye makundi kwa goli la ugenini. Sisi Yanga hatuna wasiwasi kwa hilo.
Hivi unadhani Simba inaweza ikapoteza alama hapa katika uwanja wa nyumbani, ukizungumzia Simba kimataifa?
Simba sasa hivi sijajua, kwa sababu Simba ile iliyopita walikuwa wapotezi mchezo kwa sababu walikutana wachezaji wengi kwa ndani ya miaka 4 walikuwa wanaelewana. Ila Simba kutokana sasa hivi wachezaji wamekutana hivi, hatuwezi kusema moja kwa moja hapa hawezi kupoteza. Yaani tutaangalia jinsi wanavyokuwa, kwa sababu kupoteza ni kawaida. Wale waliokutana nao wazuri. Na hivyo yani inawezekana akashinda au akapoteza, yani ni kawaida kimpira. Yani mpira kama hujui ni hujui tu, kama unajua unajua, haijui kama ni nyumbani au wapi. Yani mpira anayejua anajua. Yani hata kama aje Barcelona hapa acheze na Yanga, kwamba hata tukifungwa sio kwamba eti tuko na mashabiki tumefungwa ndio tulaumiane. Sare ni kawaida.
Kauli ya Mandonga ilikuwa inasema hivi, ukinipiga ni kama nimekupiga, nikikupiga ni kama nimekupiga. Kwa hiyo Yanga ni ile kauli mmeibeba, sio?
Mandonga kutokana yeye anatengeneza mapambano ili apate hela, kwa sababu yeye akiongea akiwa legelege watu hawatampa mapambano. Yaani Mandonga kupigwa anaona safi, kwa sababu anajua mpunga umeenda. Hata apigwe raundi ya tatu, ile ni mchezo wa ngumi, ni fedha. Yeye hawezi kukubali apasuke afu aumie. Kwa hiyo Mandonga lazima aongee vile, anatetea kazi yake, siku nyingine aitwe kwenye mapambano. Hii Yanga Afrika, Yanga inajua blaza. Yanga hajafungwa mechi 42 kwenye ligi la Tanzania. Yanga tunaongoza duniani watu wa 7, tumemshusha AC Chelsea. Hakuna mbwa yote Afrika hii kuanzia Mwarabu hadi Al Ahly. Sisi tuna mechi 42. Hamna anayetufikia Afrika yote hii. Hata huyu Mwarabu mweusi, Mwarabu mweupe si nani, lakini sisi ndo machemeni kwenye ligi hii la Afrika, kwamba sisi tumecheza mechi 48 hatujapoteza mechi yoyote, na kidunia tuko wa 7, yani kidunia, sio Afrika. Afrika hamna yetu weza, sababu sisi tumecheza mechi nyingi kwenye Afrika, hamna aliyofikia kama sisi.
Hebu tumalize na swali hili. Hivi kwa mfano Yanga kesho au wiki ijayo wakacheza na Arsenal ya Ulaya, hivi matokeo yanaweza kaishaje?
Matokeo ndio kama hivyo, anayejua anajua, anayekosa kwa sababu mpira ni mchezo kama hivyo, huko goli huko goli, anayeshinda ameshinda. Lakini Yanga sio kiresilesi, hawawezi kutufunga hata eti 5 6 kwa kuwa Arsenal vile vile anaweza kufa hapa kutokana na wachezaji wa Yanga. Sisi hatuna wasiwasi kwa hilo, Yanga ni mzuri, bado tunapambana, hatuna shida kwa hilo.
Lakini Aziz Ki nani, Tuisila amepauka sana.
Tuisila kutokana alivyokuwa anamchezesha Mwenye Zahera tofauti na leo mechi ya pili. Mwenye Zahera alikuwa anamchezesha mbio sana. Huyu kazi ni msomi, akili msomi, ni kocha ambao anajua nyakati bwana, cheza mpira sio kukimbia kimbia. Mpira mzuri, hauna shida. Tumetoa sare, wao wamepita hapa, tumekutana na sisi. Wametoka kwa goli la ugenini.
Bwana, inakuwaje?
Bwana sema.